Uinjilisti. Si ndio kwa Kiswahili ndio hivyo au nimekosea? Watu wa Mungu, nimekosea au nimepatia? Sawa. Kuna mtu anaweka scripture? Are you very fast? Okay. Bwana akusaidie uende very fast. Aya, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, the verse that everyone here knows. Biblia inasema kwa maana jinsi hii. Hebu kila mtu sema kwa maana jinsi hii. I want to hear you again. Sema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunapoongelea uinjilisti, we are talking about the love of God. Tunaongelea upendo wa Mungu. Na upendo wa Mungu haujaanza kwa sababu ulikuwa unakuja kanisani. Upendo wa Mungu haujaanza kwa sababu watu walikuwa na maisha mazuri. Huu upendo wa Mungu ni wa tofauti kidogo, kwa sababu unatofautiana na upendo mwingine wote ambao tuliwahi kuona. Nadhani kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya pili, wakati Mungu anamuumba Adamu, alimpa na mke, na Hawa aliwahi kupata upendo kutoka kwa mume wake, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ile familia ilikuwa inazidi kuongezeka. Kwa hiyo alikuwa na mjomba, shangazi, sijui uncle, kila kitu kikawa kinaongezeka. Kuna wengine wakawa wameona upendo wa ndugu, anapendwa na ndugu zake, lakini katika yote hayo hatukuwahi kuona upendo ulio mkubwa ambao unaweza kuleta transformation kwenye maisha ya mtu kama ulivyo upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wewe ulioko hapa ni matokeo ya upendo wa Mungu. Ukiona umekaa hapa, unaweza kumwabudu Mungu, unaweza kumwomba Mungu na Mungu akakujibu. You are the product of the love of God. Na kwa sababu hiyo, wakati mwingine jikumbushe. Ukiamka tu asubuhi, wakati mwingine usianze na maombi ya vita. Remind yourself that I am the product of the love of God. I am loved by God. Bwana asifiwe sana. Ni moja kati ya kitu ambacho shetani hataki wengi wajue. Ndio maana saa nyingine anakuonea wisi kama vile hakuna mtu aliye upande wako, hakuna mtu anayetaka kusikiliza, hakuna mtu anayetaka kuwa na wewe. Zote hizo ni udanganyifu tu wa nguvu za giza. Bwana asifiwe sana. Lakini the biggest issue ni kwamba Mungu anakupenda. Nataka niongelee mambo manne kutoka kwenye hilo andiko la Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Jambo la kwanza ni upendo wa Mungu. Lakini jambo la pili ni zawadi ambayo Mungu aliitoa kutokana na upendo wake. Na jambo la tatu nitaongea kwa habari ya kupotea. Pale amesema kwa maana jinsi Mungu aliupenda. So huo ni upendo wa Mungu hata akamtoa mwanawe. Nitaongea kwa habari ya mwanawe kama zawadi ambayo Mungu aliitoa. Lakini pia nitaongea kwa habari ya ili kila mtu amwamini asipotee. Nitaongea kwa habari ya kufanyeje? Kupotea. Alafu the last thing nitaongea kwa habari ya uzima wa milele. Injili imejificha kwenye huu mstari. Yaani injili yoyote ambayo utahubiri anywhere lazima iwe imebeba haya mambo manne. Na ukweli kwenye huu mstari utaona yote niliyoongelea ni yale ambayo Mungu amefanya sana kuliko yale ambayo mwanadamu amefanya sana. Kwenye huu mstari kuna upendo wa Mungu, huo umetoka kwa Mungu. Kuna zawadi ambayo Mungu ametupa ambaye ni mwanawe pekee, hiyo pia imetoka kwa Mungu. Lakini pia kuna uzima wa milele. Uzima wa milele na wenyewe pia umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo injili ni kuongea sana kile ambacho Mungu anatoa kuliko kuongea sana kile ambacho watu wanafanya. Kwa sababu leo tuna injili za aina nyingi. Kuna mtu anaweza kumpa nafasi akahubiri sokoni, atasimama, atatumia dakika 50 kuwasema watu na dakika 5 kuwaongoza watu sala ya toba. Dakika 55 zimeisha kutoka kwenye kuwasema watu na ameongoza watu sala ya toba. Ukweli ni kwamba watu hawaokoki kwa sababu ya maneno mazuri utakayokuwa unawaambia au maneno ya ukali utakayokuwa unawaambia. Kwa sababu maneno ya ukali hayana nguvu ya kumbadilisha mtu. Ni mpaka RohoMtakatifu amevuvia hilo neno. Sasa wakati mwingine mtu ambaye anaokoka kutoka kwenye maneno ya ukali ambayo ameyasikia, utakufa, kuna moto, kuna nini. Huyu mtu hivyo akiokoka atakuwa anaamini hata kusimama. Yaani atakuwa na ile mentality fulani hivi ambayo sio nzuri sana ukiwa nayo kwenye wokovu. Anaweza akaanguka afu akaona kama nimeshaenda motoni tu sasa, niendelee tu kuendelea kuishi kwenye dhambi na kwenye dhambi. Lakini injili ambayo unamhubiria mtu yeyote ndio msingi wa kwanza wa kuanzia. Maana yake atatokea hapo, atakulia hapo. Kwa hiyo lazima umuonyeshe hayo mambo matatu. Jambo la kwanza, upendo wa Mungu, lakini pia umuonyeshe zawadi ambayo Mungu ametoa kwa ajili yake, lakini pia umuonyeshe ni kitu gani atapata kwa kumpokea Yesu. Kama tunavyojua kwamba Adamu alipotea, na alipopotea Mungu alimfukuza kwenye bustani. Na kiukweli kabisa Mungu ni hakimu mwenye haki. Akisema nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Kwa hiyo mshahara wa dhambi ilikuwa ni nini? Mauti. Bwana asifiwe sana.
Maanake Adamu alitakiwa afe kwa ajili ya dhambi zake. Adamu alitakiwa atundikwe msalabani. Unapotafakari kifo cha Yesu, mtu wa Mungu, wakati mwingine unajua kinachofanya mtu anarudi kuanguka kwenye dhambi, anarudi nyuma au anaacha kushuhudia watu habari za Yesu ni kwa sababu hajui uzito wa zawadi ambayo Mungu aliitoa. Niweke Isaya 52 mstari wa 14. Isaya 52 mstari wa 14. If I'll get someone who can read very fast, itanisaidia pia. Isaya 52 mstari wa 14. Anasema huyu Yesu aliharibiwa zaidi ya wanadamu wote. Kuna mtu umefika hapo? Isaya? Yes, anasema kama vile wengi walivyokustaajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana. Hebu sema umeharibiwa sana. Kwa sauti tena, umeharibiwa sana. Zaidi ya mtu yoyote. Umewahi kuona mtu amepata ajali alafu kichwa kikaharibika? Mtu anaweza kupata ajali akagongwa na gari, kichwa kikakanyagwa na gari, au akapata ajali uso ukaburuza chini. Sasa hata huyo hajawahi kuharibiwa kama Yesu alivyoharibiwa uso. Yesu aliharibiwa kuliko. Tena hapa anasema uso, maana yake alikuwa havutii. Ndio maana ukienda Isaya 53 mstari wa 2 anasema alikuwa hana umbo wala uzuri hata tumtamani. Kwa nini? Kwa sababu uzuri wake uliharibiwa. Na jambo la pili anasema na umbo lake zaidi ya wanadamu wote. Umbo lake liliharibiwa kutokana na aina ya adhabu ambayo aliipata. Wale ambao wamewahi kufuatilia, ukaangalia ile movie ya Yesu, kidogo ile imepunguza makali. Ukweli ni kwamba Yesu alikuwa akipigwa ile mijeledi, ilikuwa inaondoka na nyama. Na kwa hali ya kawaida mtu yoyote ambaye alikuwa akiambiwa tunaenda kukupeleka kupigwa mijeledi, kama alikuwa ni mwizi amekataa kusema ukweli, anasema ukweli. Na wengi ambao walipitia ile adhabu, baada ya ile adhabu zile internal parts zilikuwa zinatoka nje. Unakuta ini limetoka, unakuta utumbo umetoka. Naelezea vitu vizito, lakini I want to show you how much Jesus suffered so that he can save you. Bwana asifiwe sana. Ili uwe proud. Unajua mtu akikupa zawadi ya hali, mtu akikupa zawadi ambayo hujui gharama yake, unaweza ukaichezea. Unaweza ukaichezea. Ndio maana mtu mwingine anaweza kupewa moyo wa mtu kwa sababu hujui thamani ya moyo wa mtu, ukauchezea unavyotaka, ukaupindua kushoto, ukaupindua kulia. Lakini ni kwa sababu you don't know the value. Sasa yote haya Yesu alikubali kupitia. Hapa walikuwa wamharibu Yesu. Hivi ndivyo alivyotakiwa kuharibiwa kila mtu ambaye alikuwa anatenda dhambi. Yaani ukisema tu uongo, ukiachana na ile zinaa, ukiachana na vile vitu vingine vikubwa vikubwa ambavyo unaona ni vikubwa vikubwa, ila ukisema tu uongo ulitakiwa upitie hii adhabu. Lakini Biblia inaniambia Mungu alitupenda. Mungu kwenye upendo wake ulikuwa unamaanisha pia usipitie haya wewe. Wewe usipigwe hivi kwa sababu ya makosa. Wewe usichubuliwe hivi. Kule kwenye Isaya 53 ameeleza mambo mengi. Alichubuliwa, Alipigwa, alitemewa mate usoni. Huyu ni mtu mwenye miaka 33. Anatemewa mate usoni, mtu mzima. Yote haya ni kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Sasa I'm not here to talk that much about hicho kifo cha Yesu, lakini nataka nikuonyeshe kwamba upendo wa Mungu ndio uliomsukuma Mungu kukuokoa wewe. Na wewe ni product ya upendo wa Mungu. Mungu alikubali kugharimika kivyovyote ili akupate wewe. Hata kama ingebidi Mungu atoke mbinguni aje akae duniani kwa muda bila kukaa mbinguni, Mungu angefanya. He was ready. Na mimi namshangaa huyu Mungu, kwa nini Mungu mchague mtu? Kwa sababu kule mbinguni kuna wazee 24 wanamwabudu, wanaanguka na kuinuka. Kule mbinguni kuna malaika maelfu kwa maelfu wanamwabudu. Lakini Mungu anawaacha wote kule mbinguni, anakuja anaingia kwenye bustani ya Edeni, anamkuta Adamu na mke wake. He came for fellowship. Anakuja kutaka ibada ya watu wawili walioko kwenye bustani. Wewe ni wa thamani sana kuliko hata malaika. Ibada yako mbele za Mungu ni ya thamani sana kuliko hata ya malaika. Kwa sababu malaika wao wana worship bila, yani ni ile you don't have choice, hauna namna. Lazima lakini wewe unaamua wewe mwenyewe kumwabudu Mungu. Hicho kitu kinamvuta Mungu sana. Na ndio maana shetani hataki watu wengi waende mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anatufurahia sisi. Kwenye Zaburi 16 mstari wa 3 anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Yaani God is proud anapopata mtu ambaye ni mtakatifu na anayemwabudu. Angalia, shetani ametokezea mbele za Mungu. Mungu anaanza kumsifia Ayubu. Anamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Ndivyo ambavyo Mungu anaringa kwa ajili yako uliyeko hapa. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe unamfanya Mungu ajisikie kiburi, Ajisikie kiburi, ajisikie kujisifu, kujigamba. Kwa sababu wewe unamwabudu kwa maamuzi. Amen.
Na hiki kitu ndo kinamuendesha Mungu mpaka leo. Anasema anawatafuta watu watakaofanyeje? Watakaomwabudu katika roho na nini? Na kweli. Anawatafuta watu. Hiki ndo kinafanya Mungu asipumzike, asilale wala asisinzie, kwa sababu anawatafuta watu. Na sasa kama utakuwa hapa na utakuwa ushuhudii watu habari za Yesu, maana yake unajaribu kumzimisha Mungu. Yaani unajaribu kumzuia Mungu yaani unajaribu kukatiza maono ya Mungu, kwa sababu yeye maono yake ni hayo. Tangu miaka 2000 iliyopita Yesu alipokufa msalabani mpaka leo Mungu anatafuta watu wa muabudu. Atapita kwenye vyuo anatafuta watu, atakuwa masokoni anatafuta watu. Na unajua Mungu hawezi akashuka kama Mungu, kwa sababu tayari ameshawaamini watu akawapeleka watu. Maana kama mimi mwenyewe nimekuja leo hapa, ni Mungu amekuja ndani ya mwili anaongea na mtu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 50, sura ya 5, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18, anasema vitu vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Alafu anasema naye ameweka ndani yetu neno la upatanisho. Mstari wa 19 anasema yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Mungu alikuwa ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Mstari wa 19 anasema yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo, maana yake alikuwa ndani ya huyo Kristo ni mwili. Maana yake Mungu hata leo anataka akae ndani ya mwili wako afanye kazi ya reconciliation, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Unapoona mtu anahubiri injili, ni Mungu yuko ndani ya huyo mtu anajaribu kuwavuta watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo matokeo ya dhambi kihaki kabisa Mungu alitakiwa atuhukumu wote tupelekwe jehanamu. Lakini upendo wa Mungu ukawa mkubwa kuliko haki na sheria ambayo Mungu alikuwa anaisimamia. Na huo upendo sasa ndio ukamsukuma Mungu akubali kulipa gharama kwa ajili yetu ili sisi tuwe watakatifu. Na hiyo gharama ndio mwanawe wa pekee aliyotolewa. Na hapo kile kitabu cha Yohana 3:16 kimeweka very straight. Mwanawe wa pekee, maana yake Mungu hakuwa na mwingine yote. Aliamua kumpoteza yule mmoja kama mtu anavyofanya kubeti. Yaani ampoteze yule mmoja aangalie kama kuna binti ataokoka. Ampoteze yule mmoja aangalie kama kuna kijana ataokoka. Maana yake Mungu, ndio maana Yesu akiwa msalabani Mungu alifika mahali Mungu aliondoka, Yesu akasema baba yangu, baba yangu mbona umeniacha? Mungu alikuwa anashindwa ku withstand ile pain ya kumpoteza mwanawe pekee. Yesu naye pia alikuwa anashindwa kuvumilia ile kitu. Ndio maana kila alivyokuwa anawaza kwamba leo ndo natengana na baba yangu. Baba yangu ananiacha kwa ajili ya watu. Hivi unajisikiaje mtumishi wa Mungu? Baba yako anakuacha kwa ajili ya mtoto wa jirani. Sisi hatukuwa hata kwenye ukoo wa Ibrahimu. Maana yake useme kwamba hata tuna agano na Mungu. Hatukuwa watu wa agano la Mungu. Sisi tulikuwa tunaitwa mataifa, watu wasiotahiriwa. Lakini Mungu alikuwa na hiyo shauku ya kutamani kuona hata sisi tunaingia, tunakuwa watu wa milki ya Mungu. Ukuhani wa kifalme, uzao mteule. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kidogo. Amen. Sasa kuna mtu anaweza kuwa huko hapo anajiuliza, mchungaji, nawezaje kuanza kushuhudia watu? Ni very simple. Kuanza kushuhudia watu, unaanza kuwashuhudia kutokana na kile ambacho, kutokana na ile encounter yako binafsi na Yesu siku ulipookoka. Hauhitaji kujua maandiko mengi ili uweze kuanza kushuhudia watu. Unahitaji tu kukumbuka siku ulipookoka ni nini kilikutokea, ni nguvu gani ulipokea. Kila mtu ana ushuhuda wake wa tofauti, kila mtu ana namna yake ya tofauti ambayo ameokoka. Mwingine ulikuwa ni kwenye mkutano ukaokoka, mwingine ilikuwa ni kwenye ibada kama hivi ukafanya maamuzi ya kuokoka, mwingine ilikuwa ni sokoni, wherever, lakini una kitu cha kipekee ambacho Mungu alikufanyia na kuanzia hapo ukaamua kuokoka. Yohana sura ya 4 ule mstari wa 28 mpaka wa 30. Alikuwepo mwanamke mmoja ambaye Yesu alikutana naye. Huyu mwanamke alikuwa ana wanaume watano, ameshakuwa na wanaume watano, na hapo alikuwa yuko na mwanaume wa sita, na hakuwa kwenye mpango wa kuoa au kuolewa. Ameshatembea na wanaume wangapi? Watano. Na Biblia inasema basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu. Kwa nini aliuacha mtungi? Kwa sababu angeubeba mtungi, ingebidi yule jamaa aliyemwacha nyumbani alikuwa anampelekea maji ya kuoga ampelekee, na angefika nyumbani angemkosea tena Yesu. Unapokubali kuokoka, kata kila connection ambayo itakuunganisha na watu wasio sahihi. Yoyote ambaye atakurudisha nyuma, kata hiyo connection. Kwa sababu angeendelea kuubeba mtungi, ingebidi aupeleke nyumbani, kwa sababu hapa walikuwa wamekutana na Yesu kwenye kisima. Yeye amekuja kuchota maji na Yesu yuko pale naye ana kiu. Yesu yuko pale kimavuno, yani yupo kimavuno kwa ajili ya kuvuna mtu. Lakini naye pia amekuja pale kwa ajili ya kuchota maji. Sasa twende mstari wa 29. Biblia inasema huyu mwanamke akaacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, akawaambia nini? Alikuwa hajui andiko lolote. Anasema akawaambia, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Maana yake mtu ambaye amenieleza maisha yangu jinsi alivyokuwa. Na sio tu hivyo, anasema je, ayamkini huyu kuwa ndiye Kristo? Mstari wa 30. Anasema basi wakatoka mjini wakamwendea. Amekoti Isaya, amekoti Yeremia, amekoti Zaburi. Maana yake huwezi ukasema huna sababu ya kushuhudia watu au huwezi kushuhudia watu wakati una ushuhuda wako binafsi. Unaanzia hapo kwenye huo ushuhuda wako kumshuhudia mtu. Mimi nilikuwa mvuta sigara na Yesu akaniingia akanibadilisha, sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Mimi nilikuwa mzinzi, Yesu alivyokuja kwangu akanibadilisha, sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Ukiona mtu yote anaogopa kushare ushuhuda wake wa mabadiliko ya kitabia tangu alipokutana na Yesu, ni mtu ambaye bado hajabadilika. Huwezi ukaogopa. Huwezi ukaogopa. Kila mtu ambaye Yesu alikutana naye au amekutana na Yesu ile ukweli, lazima kutakuwa na changes. Lazima. Alipokutana na Zakayo, Zakayo alipomwona tu Yesu, alipomwambia wokovu umeingia nyumbani mwake, alikuwa amewatapeli watu akarudisha mali zote alizotapeli, alafu akagawa mali zake kwa maskini. Alikutana na huyu mwanamke ambaye alikuwa na wanaume wengi, lakini huyu mwanamke aliwaacha wanaume wote, na kuanzia hapo. Na shetani ni very strategic, ashambuliagi mtu ambaye hana kitu cha Mungu. Huyu mwanamke ukimwangalia kwa hali ya kawaida unaweza kusema ni mzinzi, hana faida yote kwenye jamii. Lakini ukweli ni kwamba she was an evangelist. Shetani ashambulii mtu ambaye sio potential. Ukiona una struggle na tabia yoyote ile, you are very very important to God. Wewe ni kifaa kizuri sana cha Mungu. Ila tu kwa sababu ya kutokujua, huyu mwanamke pia alikuwa hajajua, kwa sababu ya kutokujua aliendelea kuishi kwenye hayo mazingira. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza sasa, kwa nini uwashuhudie watu? Ni kwa sababu bila uinjilisti hata wewe ungefia dhambini. Bila uinjilisti hata ungefia dhambini. Kama kusingetokea mtu ambaye alidea, alithubutu kutoka ashuhudie habari za Yesu, hata wewe ungefia kwenye dhambi. Maana nyingine ni kwamba the more you close your mouth, kuna destiny nyingi sana unazipoteza kwa sababu ya kunyamaza. Kadri unavyozidi kufunga kinywa chako ndivyo unavyozidi kupoteza wengi. Kuna wakati mwingine huyo huyo rafiki yako ambaye unaishi naye room, huyo huyo, kama Mungu amekukutanisha naye, huo ni ushahidi ya kwamba huyo ndo mtu wa kwanza ambaye ulitakiwa umsaidie aweze kuokoka. Ngoja nikupe ushuhuda mfupi kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 16 mstari wa 19 mpaka mstari wa 31. Naongea kwa habari ya watu wawili. Mmoja anaitwa tajiri na mwingine anaitwa nani? Lazaro. Lazaro alikuwa katika nyumba ya tajiri. Kwa hali ya kawaida Lazaro alikuwa anaamini yuko pale kwa sababu hana chakula, hajiwezi. Lakini ukweli ni kwamba mbingu zilikuwa zinamwangalia Lazaro kama mtu ambaye angepaswa kumshuhudia tajiri na ndugu zake. Tunajuaje hili jambo? Angalia tajiri alivyokuwa kule kuzimu, akamwambia Ibrahim, naomba umtume Lazaro akawashuhudia wale ndugu zangu watano ili na wao wasije mahali hapa pa mateso. Maana nyingine ni kwamba in the eternity wanajua kwamba Lazaro ile ilikuwa ni kazi yake. Ila Lazaro akafocus kwenye benefit anazopata kutoka kwa tajiri. Ili mradi amekula, ameshiba, it's over. Ushuhudiaji au kushuhudia watu habari za Yesu, mbingu zinakutegemea wewe. Alafu jambo la pili, watu walioko duniani wanakutegemea wewe. Alafu jambo la tatu, hata waliopo kuzimu wanakutegemea wewe. As long as you are alive na bado una Yesu ndani ya moyo wako, mbingu zinakutegemea wewe. Watu wanaokuzunguka wanakutegemea wewe. Biblia inasema wataaminije wasiposikia? Maana yake lazima ili wasikie, lazima kuwe na sauti ya mtu anayeongea. Kama ambavyo Yohana alitokea akasema hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Maana yake there must be a voice. Na hiyo sauti ni ya kwako. Sasa wewe unadhania uinjilisti ni kuwa na sauti kubwa. Mimi na sauti kubwa nikiamua kuitumia hapa mnaweza mkawa na wabugs au na wakera. Lakini uinjilisti is not the issue of, is not the matter of voice. Uinjilisti sio kuwa na sauti kubwa. Ni kujua upendo wa Mungu, zawadi ambayo Mungu ametoa, kupotea kwa mwanadamu, kwa sababu ili umuelezee mtu na umuonyeshe mtu kwamba ulipotea, kwa sababu hiyo upendo wa Mungu umekuja na upendo wa Mungu umekuletea zawadi, na hiyo zawadi inaitwa Yesu. Na Yesu akiingia ndani ya maisha yako atakupa uzima wa milele. Ni kujua tu hivyo. Ukishajua hivyo unaanza kuongea na mtu. Nani anasema kuanzia leo nitaanza kushuhudia watu habari za Yesu? Can you raise up your hand? Hebu mpigie Yesu makofi tena. Jambo la pili, kwa nini ushuhudie watu? Jambo la kwanza nimekwambia bila uinjilisti hata usingefanyeje? Usingeokolewa. Maana yake unatakiwa ufanye kitu sasa. Jambo la pili, Tumeokolewa ili kuokoa. Tumeokolewa ili kuokoa. We were redeemed to redeem others. Tumekombolewa ili kukomboa wengine. Kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 17 na mstari wa 21. Obadia sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 21. Obadia sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 21. Obadia anasema waokozi watatokea katika mlima Sayuni. Waokozi. Waokozi. Anasema mstari wa 17, wa 17, wa 17. Au twende wa 21 straight. Alafu wa 17 mtasoma wenyewe. Twende wa 21 straight. Anasema tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. Biblia inasema waokozi. Hebu sema tena waokozi. Na I want to hear you very, very loud. Sema waokozi. Mungu anapokuangalia mbinguni akuoni kama engineer ambaye au mtu fulani anasomea mambo fulani huko hapa ardhi. God sees you as a savior. Mungu anakuona kama mwokozi. Akiona mtu yote anapotea hapa, Mungu yeye ashuki. Anasema anatafuta mtu ili miongoni mwao atakayesimama mahali palipo. Hajasema mimi Mungu nitakuja nisimame mahali palipobomoka. Maana yake mahali pataendelea kubomoka as long as mtu hajapatikana. Na pale hajaweka kigezo akasema mwinjilisti. Hajaweka kigezo akasema mwimbaji. Hajaweka kigezo akasema mtu wa madhabahuni. Amesema mtu. Ezekiel 22:30. Mungu akatafuta mtu miongoni mwao. Kuna mtu Mungu anakutafuta hapa. And from today Mungu anataka usifumbe kinywa chako. Washuhudie watu habari za Yesu. Upo kwenye biashara, na hapa anaposema waokozi watatokea, kuna zile 7 mountains of influence. Kuna milima 7 ya ushawishi ambayo itakuwepo kwa siku za mwisho, ambayo kwenye hiyo milima Mungu atakuwa anaweka watu wamwakilisha kwenye hayo maeneo, ikiwemo kwenye eneo la uongozi na siasa. Mungu ataingiza watu kwenye siasa. Kwa mfano tunavyoenda 2025, you will see Mungu ataingiza watu ambao ni faithful kwenye eneo la siasa, watu ambao hawana ndimi mbili, watu ambao watasimamia cha Mungu tu. Kwa sababu gani inakuwa hivi? Ni kwa sababu tunapoelekea tayari Isaya ishatabiri giza litafunika kabila za watu. Maana yake tunaelekea mahali penye giza sana. Sasa ili Mungu ahakikishe kwamba unakuwa secured, atatanguliza mtu. Mungu alikuwa ameshaona njaa itakayoipiga dunia nzima wakati wa Yusufu. Listen to me very careful. Mungu alikuwa ameshaona njaa itakayoipiga nchi wakati wa nani? Wa Yusufu. Alichokifanya, kwa sababu hata aliyempa Farao ndoto ya kuona ng'ombe 7 wamekonda, ng'ombe 7 wamenenepa, alikuwa ni nani? Ni Mungu. Manake Mungu, Zaburi 78 mstari Zaburi 78 mstari wa 41. Kuna andiko linasema Mungu akamtanguliza mtu mbele yao. Na huyu mtu alikuwa anaitwa Yusufu. Maana yake Mungu alimtanguliza kama mwokozi. Ndio maana utaona ndugu zake hawakustruggle kwenye hicho kipindi. Kwa sababu gani? God sent a man. Mungu alimtanguliza mtu. Yoyote uliye hapa umetangulizwa kwa ajili ya ndugu zako. Umetangulizwa kwa ajili ya marafiki zako. Mungu kwenye mpango wake anasema watu wale aliowachagua tangu asili. Hebu sema tangu asili. Wewe kuja duniani sio matokeo ya baba yako na mama yako kukutana. Before that ulikuwa kwenye plani za Mungu. Ulipita kwenye mawazo ya Mungu. Ulipita kwenye maamuzi ya Mungu, na ulipita kwenye selection ambayo Mungu alikuwa anaangalia akasema, now this man, huyu mtu anafaa kwa ajili ya haya majira. Go. Maana yake you are on the mission. Na kila mission ina muda. Hautakuwepo hapa siku zote. Na ndio maana natamani kuanzia leo anza kushuhudia watu habari za Yesu kuanzia leo, from today. Kwa sababu gani? You will not be here forever. Na kuna kwa mahesabu ambayo watu wamepiga wanasema kwa siku, kwa dakika moja wanakufa watu 106. Kila dakika inavyoisha kuna watu 106 duniani wamekufa. Na ndani ya lisali moja wanakuwa wamekufa watu 6,000. Ndani ya mwezi mmoja, ndani ya siku moja wanakuwa wamekufa watu 150,000. Ndani ya mwezi mmoja wanakuwa wamekufa watu 4.6 million. Na ndani ya mwaka mzima wanasema approximately 56 million wanakuwa wamekufa. Sasa imagine hao wote wamekufa alafu wanaenda jehanamu. Na wewe ulikuwepo. Utawaambia nini? Utamwambia nini Mungu ambaye amekupa afya ya bure, pumzi ya bure, ulinzi wa bure, akili za bure, hujagharamikia akili ulizopewa. Amekupa nafasi ya bure ya kuokolewa. What do I want to say? Wewe ni mwokozi. Ndio maana Paulo anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 3 Mstari wa pili na watatu anasema sisi ni barua. Kuna namna mbili ambavyo mataifa wanaweza wakalisoma neno la Mungu. Namna ya kwanza ni wapate Biblia. Lakini namna ya pili, you are the Bible they read. Wanatakiwa wakikuona wewe wauone upendo wa Mungu. Wakikuona wewe waone tabia za Mungu. Wakikuona wewe wazione nguvu za Mungu. Wakikuona wewe waisikie sauti ya Mungu. You are the Bible they read. Mtu mmoja akasema, I am the Bible they read. They will read me and they will be changed. Ni mtu aliyejipambanua, very determined kwamba I am the Bible. Paulo anasema sisi ni barua. Twende Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 2. Sisi ni barua, tumeandikwa. Na barua yoyote ina mwandishi na mwandikiwa. Mwandishi aliyetuandika sisi ni Yesu Kristo. Waandikiwa ni mataifa. Ndio maana Biblia inasema wewe ni nuru ya ulimwengu. Maana nyingine ni kwamba wewe ukiwepo mahali popote unatakiwa uonyeshe kilicho sahihi na kisicho sahihi. Unajua tukiwasha taa hapa utajua vitu vimejipanga sawa, kuna uchafu pale, kuna nini pale. Maana wewe unatakiwa ukitokea popote uonyeshe usahihi na jambo ambalo sio sahihi. Bwana asifiwe sana. Anasema inajulikana na kusomwa na watu wangapi? Watu wangapi? Maana yake watu wote wanakusoma wewe. Yaani they read you as they read the Bible. Wanakusoma wewe kama ambavyo wangesoma Isaya. Ndio maana Yesu anatokea anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta niwahubiri maskini habari njema, sijui na nini na nini na nini. Lakini hii habari ipo kwenye Isaya. Ila ukikutana na Yesu unakuwa umeisoma Isaya 61. Watu wakikutana na wewe, nataka nikuulize, ni message gani kwa haraka haraka wanaweza kuipata? Walipokutana na Petro wakamwambia hata kusema kwako kunafanana na Yesu. Hata kuongea kwako kunafanana na Yesu. Wakakutana na Petro tena mahali pengine. Hiyo kutana usemi ni Mathayo 26 mstari wa 73. Mathayo 26 mstari wa 73. Lakini jambo la pili, walikutana na Petro kwenye Matendo sura ya 4 mstari wa 13. Wakasema huyu jamaa ujasiri amepata wapi? Baadaye walipokaa wakachunguza, wakagundua kwamba alikuwa na nani? Yaani kuna hata ujasiri. Imagine ujasiri. Watu waliangalia ujasiri wa mtu, wakasema huyu jamaa huyu ana Yesu. Ujasiri. Kumbe people they are very detailed. Watu wanatembea wako in detail. Watakuwa wanaangalia hata vitu vidogo vidogo, kama ambavyo wanaangalia hii tabia ni ya mama yake hii. Hii tabia hii ni ya baba yake hii ya hasira. Amen. Bwana asifiwe sana. Namba mbili, okay, sawa. Sawa. Namba mbili, kwa nini ushuhudie watu? Ni kwa sababu Mungu hapendi kuona mwenye dhambi akifa. Mungu hapendi kuona mwenye dhambi akifa. I have only 5 minutes. Mungu hapendi kuona mwenye dhambi akifa. Ezekiel 33 mstari wa 11. Sababu kwa nini Mungu hapendi kuona mwenye dhambi akifa ni kwa sababu Mungu alishalipa gharama ya dhambi. Kwa hiyo Mungu anaumia, alimpoteza Yesu kwa ajili ya dhambi za watu, alafu ampoteze tena na mwingine kwa ajili ya gharama ambayo alishalipa. Mungu anaumia sana. Ndio maana mwenye dhambi anapookoka, Biblia inasema mbinguni kote wanafurahi, malaika na Mungu naye pia anafurahi. Yaani kule mbinguni sasa hivi wanaendelea na mradi wa kujenga makao mbingu mpya na nchi mpya ambayo watu wa Mungu watakaa. Kuna mabulldozer yanaendelea na kazi, kuna makatapila yanaendelea na kazi. I am just imagining. Kuna makatapila yanaendelea na kazi. Kwa hiyo akiokoka mtu, dereva wa katapila anapaki. Dereva sijui wa nini anapaki. Wanashangilia kwanza. Amepatikana mtu katika ufalme wa Mungu. Na hajasema watu, Mungu hata akipatikana mtu, Mungu anafurahi sana. Na huwezi ukamfurahisha Mungu na maisha yako yakakosa furaha. Impossible. Haiwezekani. Jambo la pili, kwa nini Mungu afurahi kufa kwenye dhambi? Ni kwa sababu mwenye dhambi akifa hawezi kutubu tena. Mlango wa rehema unakuwa umefungwa, bam, hawezi kutubu tena. Na kuanzia hapo anakuwa ameanza safari ya majuto ya milele. Jambo la tatu, kwa nini Mungu afurahi kifo cha mwenye dhambi? Ni kwa sababu mwenye dhambi akiwa duniani anakuwa ametengana na Mungu. Akifa ndo anakuwa ametengana na Mungu forever. Milele. Sasa Mungu hilo jambo alimfurahishi, ni mtoto wake huyo. Lakini pia jambo lingine, kwa nini mtu akifa Mungu afurahi mtu kufa? Kwa sababu nafsi ya mtu ina thamani kubwa kuliko kitu chochote. Anasema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote alafu akapata hasara nafsi yake? Maana nafsi ya mtu kwa Mungu hailinganishi na dhahabu, hailinganishi na fedha, hailinganishi na magari. Ingekuwa tunalinganisha na gari, ili Mungu atuokoe angetoa magari yasulubiwe, magari au yawashwe moto au yalipuliwe. Lakini thamani yetu inaendana na ya Yesu.
Ukitaka mchele kilo moja lazima utoe hela inayoendana na kilo moja. Is it? Si kweli? Maana thamani yetu sisi inaendana na Yesu. Yaani thamani yako brother inaendana na Yesu mbele za Mungu. Mungu akikuangalia wewe ni kama amemwangalia Yesu. Na ndio maana kila mtu ambaye ameokolewa unaanza kuwa kama Yesu. Ukienda mbele za Mungu unakuwa kama Yakobo alienda mbele za Mungu amevaa nguo za kaka yake. Okay. Jambo la mwisho ambalo nataka kulisema within these 2 minutes ambazo zimebakia, unawafikia wenye dhambi kwa namna gani? How do you approach them? Approach them with love. Waendee kwa upendo. Lugha yako iwe inadhihirisha upendo. Sio upendo wa kuwatia moyo waendelee na wanachokifanya, lakini upendo ni wa kuwasaidia watoke kwenye dhambi. Approach them with love. Kama ambavyo Mungu kwa sababu silaha ya mwisho ambayo Mungu ametumia kumshinda shetani ni upendo. Na Biblia inasema upendo ni mkubwa kuliko hata imani, kuliko hata tumaini. Kwa Mungu hata awetokee mtu anayehamisha milima, ambaye akitoa unabii unakuwa, akajua mambo yote, kama hana upendo, Mungu anasema huyo mtu ni kitu bure. So approach them with love. Waonyeshe upendo wa Mungu jinsi ulivyo. Ongea nao kwa upendo. Mwalike ibadani. Namna nyingine, kama huwezi kuongea naye mtu umshuhudie habari za Yesu, mwalike ibadani. Unapotoka rumu usitoke peke yako kama vile unaenda msalani. Njoo, mwambie twende, kuna mahali nataka nikupeleke leo. Akija hapa akalisikia neno la Mungu kama hili, lazima atabadilika. Namba 2, approach them with the message of the cross. Waende ukiwa na neno la msalaba. Kwa sababu wakati mwingine kinachookoa sio wewe, kinachookoa ni ujumbe unaopeleka. Anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu, is the power of God. Neno lina uwezo wa kumhukumu mtu na kumbadilisha mtu. Neno. So waende ukiwa na neno. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnapoendea waambieni ufalme wa mbinguni umefanyeje? Umekaribia. Tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Assume, fikiria hiyo simple sentence iliyokuwa maelfu ya watu. Yesu mwenyewe alikuwa anaingia na huo ujumbe mtaani. Tubuni, maana ufalme wa Mungu umefanyeje? Hakuna mambo mengi. Hajahitaji dakika 50. It's only a minute. Tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini that message was very powerful to convict men, kuvuta watu kutoka mjini kuja kwa Yesu na kutubu dhambi zao. Petro aliwahi kuhubiri a very powerful sermon wakati ambapo RohoMtakatifu ameshuka. Watu wakajisikia mioyo yao inawaka moto. Kinachowasha watu moto wajisikie kutubu sio sauti unayotumia, ni neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu, Mungu anasema, je, neno langu si kama moto? Maanake as long as you are speaking the word, moyo wa yule mtu unakuwa convicted, unakuwa unawaka. Are you with me? Aya, jambo la mwisho, approach them with boldness. Waende ukiwa na ujasiri. Waende ukiwa na ujasiri. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 anasema, siionee haya injili maana ni uweza. Usiionee haya injili. Usiionee haya injili. Narudia tena, usiionee haya injili. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Naomba kila mtu ufunike macho yako, nyanyua mikono yako juu. Funika macho yako, nyanyua mikono yako juu. Nikiwa nakuja hapa, Mungu alikuwa ananiambia baadhi ya vitu, ikiwemo kuna watu Mungu anataka aanze kuwatuma kuanzia leo. Kuna mtu Mungu anataka aanze kukutuma. Aanze kukutuma. Mwingine ulikuwa na hiyo passion ya kushuhudia watu. Mwingine uliacha kwa sababu waliwahi kukukejeli ukajisikia vibaya, au ulikuwa unaalika hawaji. I want now to call you uje hapa mbele. I want to pray with you. Nataka nikuombee na niombe na wewe, ili kuanzia leo ile nguvu ya giza iliyokuwa inataka kuizima sauti yako, kuzima ujasiri wako, kuzima ile boldness ulikuwa nayo, kuanzia leo isiweze tena. Naomba kama upo mtu wa namna hiyo, unasikia neno hili limeongea na wewe and you feel like you need to go and tell people and evangelize. Yaani unahitaji kutoka hapa na kwenda kuwashuhudia watu. Mwingine uliwahi kusikia wito ukawa unaupuuzia, unakataa. Come here please. Haraka haraka. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha. Nataka huyo mtu kama upo hapa uje hapa mbele haraka. Uje hapa mbele haraka. Muda wangu umeniishia. Please come. Please come. Please come. This is the time. This is the time. This is the time. Mungu anasema saa iliyokubalika na wakati uliokubalika ni sasa. Wawe kuanza kuendea huo wito.
Ashatabalagadabaya radabasatadadabaya Ibrana kapariamana mashaya Rendo satalabaya katele mana mashata Renda makashada baladaba Arianda babu sadadada yedadabo. Oh, oh, oh. Nina kwabu Asadabaya na manana. Kuna mtu Mungu anataka kutume kwenye kozi yako, anataka kutume kwenye kozi yako. Kimbia hapa mbele mara moja. Sitatumia nguvu nyingi kukuita. Satabagadabayadabashada manda kaparabayadabashata. Everyone raise your voice. Inua sauti yako sasa, mwambie Bwana. Mwambie Bwana kuanzia leo, Mungu kuanzia leo, kila ambacho kinanizuia nisiwashuhudie watu habari za Yesu. Wakati huu nikiwa naomba na watu walioko hapa mbele, kile ambacho kinanizuia nisiwashuhudie watu habari zako Bwana, ninakiharibu kuanzia sasa. Kiharibiwe ndani ya uwepo wako, kiharibiwe ndani ya uwepo wako. Jakata raba ya raba shata. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuombea ujae roho na ufurike roho. Pokea the spirit of boldness. Pokea roho ya ujasiri. Pokea roho ya ujasiri. Pokea roho ya ujasiri. Pokea roho ya ujasiri. Ukiongea na watu watamwona Mungu ndani yako, wataisikia sauti ya Mungu, watauona uwezo wa Bwana, watauona uwezo wa Bwana, watauona uwezo wa Bwana. In the mighty name of Jesus. Bwana anaenda kukusindikiza na miujiza. Anaenda kusindikiza na miujiza. Miracles will follow your words. Miracles will happen when you preach the word. Katala mashata randa kabaya shata radababa shadadada kapala dadaba shaya ikanda na mashanda rekakataya ashala makata randa mashanda. Katika jina Yesu, receive it now, receive it now, receive it now, receive it now. Pokea hiyo neema ya kugeuza maelfu na kuelekeza kwa Bwana. Receive it now, receive it now. Kabashataya lekatabaya ashanama rakabayada likaparia zelelebosata ikarababaya. Katika jina Yesu. Shatatata rakakapayada rikapayadada. Bwana anakutuma kwa nguvu, unaenda na ishara, unaenda na ishara. Out of your belly shall flow rivers, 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 rivers. Ila mashata lakataradada ashada bababaya randa mashata. Na kuweka alama kuanzia leo. You will win souls, you will win souls. Utaongoza wengi kwenye haki, utaongoza wengi kwenye haki, utaongoza wengi kwenye haki. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Karabashata radabababaya akadabayanda selelelebosa.
Raise up your hands everyone. Inua mikono yako juu. Kuanzia leo ukiongea na watu wataiona nguvu ya Mungu kwenye maneno yako katika jina la Yesu. Nataka nikusikie ukisema amen. Kuanzia leo ukiongea na watu wataiona nguvu ya Mungu kwenye maneno yako katika jina la Yesu. Mabadiliko yako ya kitabia kuanzia leo yatawavuta wengi kwa Yesu katika jina la Yesu. Biblia inasema watakaoongoza wengi kwenye haki watang'aa kama nyota. You will start to shine from now in the name of Jesus. I say you will start to shine from now in the name of Jesus. You cannot be hidden anymore in the name of Jesus. Watatoka mbali watakujia wewe katika jina la Yesu. Pokea hekima ya kuongea na watu katika jina la Yesu. Pokea utiisho wa kuongea na watu katika jina la Yesu. Shangilia Yesu tena kwa makofi mengi.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Amina, tuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amina, tunamshukuru Mungu kwa Ujumbe mzuri ambao Mungu ameachilia kwenye maisha yetu siku ya leo.